Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa channel hii ya XPTV. Natumai ndugu yangu au dada yangu, popote unapotazama channel hii umeweza kuhit your subscribe button. Unaweza pia gusa kengele ili upate kuwa notified wakati wowote tunapokuja online. Na vile vile kama una simu yako ya aina ya Android, basi unaweza kutumia link ya kuipata kwa Google Play Store, kwa sababu tuna application ya XPTV kwa Google Play Store na unaweza tumia hiyo link ya kuweza kuipata kwa Google Play. Na vile vile kazi hii ina gharama nyingi, tuna gharama nyingi ambazo zinawezesha kazi hii kuweza kuendelea kupatikana live, kuenda katika masafari mbalimbali na kuweza pia kufanya kazi hii. Kuna gharama inayohusika na gharama kubwa kuwafikishia wasiokuwa Waislamu kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, popote unapotupata na ungependa kuchangia kazi hii au kuwa sehemu ya kazi hii, basi fuata hayo mawasiliano ambayo nimekuwekea hapo chini, yataweza kusaidia kuweza kusupport kazi hii ya dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na angalia hiyo video na uitazame hadi mwisho inshallah. Assalamu alaikum.
Inakaa tu hapa.
Kaa tu hapa.
Sawa.
Imeanguka mahali. Ni kama lakini
Yes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kisha na kumtakia rahma na amani mwalimu kiongozi wa umma na si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuja kutembelea Yesu wa Tongareni.
Amina.
Imekuwa ni mara mingi tunamsikiliza tu kwenye runinga na kwenye machannel mbalimbali, lakini leo tumekuja na tumeweza kumpata licha kuwa safari imekuwa na msukumo msukumo kidogo. Tumeanza safari saa 5, tumeingia huko kidogo kidogo tukapotea potea, ndio unaona vumbi inakaa vile vile tuko.
Nimeona mmetokea wapi?
Tumekuja hapa tukapita, sasa hiyo njia usiojua.
tumepotea mpaka Tongareni kwenyewe.
Tumekuja pia, nimefurahi sana kukutana na Yesu wa Tongareni. Kwa majina naitwa Al-Ustadh Said.
Kalamu mwenyewe anaandika. Wakati wanataja majina mnajaribu kuandika. Kuna kitabu changu cha nyaraka huko kwa meza na kitabu kwanza. Nabii Rafael hapo hapo. Kuja hapo. Najua mniulize, ninakuwa na kitabu naandika, najua wageni wenye watatembelea.
Naam, watazamaji ambao kwamba wanafuatilia katika chaneli zetu, na naomba mtulie radhi kidogo kwa muda kama dakika moja mbili hivi. Nasikia kuna kitabu cha wageni, lazima ukifika mpaka utie ndani. Sahihi.
Asante. Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Nilikuwa nataka tukuweko na muda mfupi, maana kuna wenye wanakuja hapa na gari naenda mahali saa hii, ili hawa pia wapateko kitu kidogo. Salamu za Yesu. Tusicheleweshe alafu wafike, walikuwa wananihitaji, nimewaambia wakuje. Hawa ni wapendwa wametutembelea na ni ndugu Waislamu. Na mkumbuke ya kwamba Mungu ni muumba wa binadamu wote. Mungu ni wetu. Mungu ni Baba na Mungu ni mtendaji kazi kwa viumbe vyote duniani. Na ningependa ndugu mpendwa, nasema ya kwamba karibuni kwa Yesu na mjisikie huru, maana wageni ni baraka.
Asante. Asante.
Na pia mnatimiza maandiko katika kitabu cha Mhubiri 5, maandiko ya mstari wa kwanza hadi 2 hapa inasema, heri kukaribia na kusikiliza kuliko kutoa kafara ya watendao maovu. Maana wengi huko nje huenda wanatusi, wanatukana na hawajui ya kwamba Mungu yu juu mbinguni, mkuu ameiweka hapa duniani, anasikia kila nong'ono la mwanadamu. Sasa nyinyi mmetenda jinsi Mungu anavyotaka. Nasema karibuni. Asante.
Nafikiri tutaanza kwa kujitambulisha kwa sababu ulikuwa umesema tusubiri kitabu kije.
Nasema kama mna rekodi. Na mmesimamisha hivyo.
Naam, mimi mwenyewe niliyesimama naitwa Al-Ustadh Said Muhammad Shanda, nikiwa mzaliwa hapo Western, na nimekuwa mara mingi nikimwona Yesu wa Tongareni na Nabii Benjamin, sijui kama yuko area au huwa nawaona tu, lakini leo tumesema tufanye juu chini mpaka tufanye nini tuweze kufika. Mmetukaribisha.
Karibu sana.
Sasa na wenzangu pia nimetembea nao, kila mmoja atakuwa ni mwenye kujitambulisha kwa jina. Asante.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amina.
Kwa majina naitwa Rajab Kasim, mimi ni mkazi wa Mumias na nashukuru kuwatembelea. Natumai kukaribisha zaidi.
Amina.
Naam, amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi.
Amina.
Mimi kwa majina ni Ibrahim Isaac Kaluva. Hapa nimekuja kuwatembelea kwanza kama Mkenya. Pili, tumesikia kuna Yesu huku. Tatu, kama Muislamu vile vile, kwa sababu tunaamini sisi wote ni ndugu katika ubinadamu. Ni imani pengine yetu ya Uislamu na Ukristo na nini, lakini hazitutenganishi katika ubinadamu.
Haleluya.
Alafu na nne, najua ni wenzangu wanangoja niseme. Ya nne, nilisikia au nilionyeshwa video moja nikiwa nimetembelea mama kule nyumbani. Kaambiwa masemeji wakikuja takaa haitebo, mimi ni semeji ya Yesu. Ndio maana alikuwa nauliza
Amina. Benjamin.
wapi dada yangu
Benjamin.
Nabii Benjamin.
Haleluya.
Kwa sababu niliona klipu moja kwamba ni mkabarasi na mimi ni Omuluo Mteremi.
Amen.
Kwa hivyo hapa nimekuja kumuona Yesu, pia nimekuja kumuona semeji yangu. Na vile vile hatujakuja kwa muda mrefu.
Haleluya. Amen.
Tumekuja kwa muda mfupi kwa sababu najua ilikuwa ni ghafla. It was so abrupt. Tumekuja ili tuweze kufanya appointment naye, ndio tutaweza kuja tuweze kuwa na mazungumzo. Na hatutaki kuongea naye tu, nataka tuweze kuongea sote, hata ikiwezekana tuje na watu wetu na watu wengine.
Amina. Haleluya.
Nabii Benjamini, najua unijui, lakini niliona video yako ukisema Omuluo Mteremi akifika hapa takaa haitebo.
Amina.
Ndio nilikuwa nadai haitebo yangu.
Ndio hii sasa leo umeipata.
Nimeipata.
Sawa sawa.
Najua nikisema mimi ni Omuluo Mteremi ushaelewa mimi ni nani.
Mm.
Wewe ni dada yangu na hapa nimekuja kwa semeji.
Mm.
Haleluya.
Kama kuna mahali ulisema masemeji wakifika wasiwe na hasira watakaa haitebo, basi mimi nimekuja nikiwa nimefurahi, sijakuja nikiwa na hasira.
Eh. Karibu.
Haleluya.
Karibu maana umeingia katika makao makuu ya Baba Mungu. Eh. Nimefurahi sana kuwaona.
Asante.
Mm.
Ilikuwa na umuhimu sana kuona dada yangu kwanza, bali bahatika akaolewa na Yesu.
Ni mambo ya Mungu ni ajabu. Mm.
Dada yetu, nafikiri Yesu angependa kujua jina lako.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marafiki zetu, amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen.
Mimi kwa majina najulikana kama Sena Hussein ama ukipenda unaweza niita Mrs. Said. Hussein.
Sena. Sena.
Sena. Said.
Naam, tukiwa na kijana mdogo nafikiri atasimama pia jitambulisha, kwa sababu
Amen.
ukisoma katika 11:25 Mathayo anasema msipoongoka kuwa na kama watoto wadogo mtafanyeje?
Mtaona ufalme wa mbinguni.
Tuone ufalme wa mbinguni.
Mimi naitwa Abdul Fatah Said.
Fata Said.
Asante. Naam, Yesu wa Tongareni.
Amina.
Kwanza nirudishe shukurani sana kwa kutupokea, juu si wote ambao wanakuwa kawaida kukaribisha wageni.
Amen.
Na pole kwa changamoto ambazo umekuwa nazo za hapa na pale. Licha kuwa nimepata hizi, nilikuwa nikiangalia kwa mtandao wakati nilikuwa niko Rwanda na mwalimu wangu mwenzangu ambaye tulikuwa naye alikuwa yuko sehemu za Burundi, na huyo kijana mdogo alikuwa kwa sehemu za Uganda, lakini nikasema nitakapofika ni lazima atakuja tukutembelee.
Burundi iko. Mungu ni mwema.
Asante kwako mwenyekiti.
Mimi kama nilivyosema, Kama vile Yesu amesema, unajua kuja kwetu tumekuja ghafla.
Haleluya.
Tulipanga tuje mapema, lakini tumepotea potea huko ndani. Ukiona vile tunakaa vumbi tupu, kwa sababu hatukujua kwamba ni Tongareni constituency. Tulikuwa tunatarajia kwamba tunakuja Tongareni yenyewe kwanza ndio tuanze kutafuta.
Amina.
Sasa tumefika tukaanza
Oh,
Smith.
sasa kurudishwa.
Yes.
okay.
Hata kuna mtu wa bodaboda ndio ilibidi akae sasa mbele ili aweze kutufikisha.
Mm. Mm.
Lakini malengo yetu makubwa sana ambayo ilifanya tuweze kuja ni kwamba tulikuwa tuna mpango tuweze kufanya mkutano tu ambao pengine hata sisi wenyewe tunaweza kuandaa, na tulikuwa tuna nia kwamba kwa sababu unajua siwezi kukaa kule nje nikisema Yesu wa Tongareni anadanganya watu au anapoteza watu na sijamsikia.
Mm. Karibia na kusikia.
Heri ukakaa ukasikia anasemaje.
Mm.
Na kisha kuna watu wengi ambao wana maswali mengi au wangependa kusikia anasemaje. Hii kawaida tunakuja, watu wanakuja wa media, sisi tumefika, wengine wanaweza kufika, lakini haiwafikii watu wengi kama ambavyo tunaweza tukaandaa mkutano. Kapata nafasi akawaelezea watu kile ambacho anaweza kueleza, kwa sababu kuna wengi wanamsikia tu. Nafikiri hata ukiangalia akiondoka saa hizi mahali popote anaenda, watu wengi wanamwangalia kwa kushangaa tu. Sasa sisi tukaona kwamba nafuu zaidi isiwe ni watu wakiwa wanamuona wakishangaa, bali kama inawezekana tuwe na mkutano ambao tunaweza kuandaa wakati mmoja kwa wakati wake.
Mm.
Ila kwa sasa, kwa sababu ya hii mkutano mwingine ambao uko nayo, nafikiri tutachukua mawasiliano tu, kisha tutawasiliana tujue ni lini ambao tunaweza kurudi kwa wakati ambao ni mwafaka, tuweze kujipanga vizuri.
Asante. Lakini nitawapa dakika karibu 10 maana hawajaingia.
Naam.
Walikuwa wanasema wamekuja na gari nijue. Huenda kunako jambo tutatafuta Saidi, sio amesema Saidi ama na Sena. Na
Pengine ni wache wenzangu kwanza. Mimi nikianza kusema nitaongea sana.
asante.
Yeah.
Naam, Yesu wa Tongareni.
Amen.
Mara mingi huwa tunasikia kwamba Yesu amepatikana upande wa Western.
Haleluya.
Hebu vipi, hebu unaweza ukatueleza angalau pia naye watazamaji wetu ambao kwamba wanatufuatilia wakaweza kujua vile Yesu alipatikana huku, na sisi tunajua alizaliwa kule Nazareth na huko ndiyo alikopotelea mpaka dakika ya mwisho tunamngojea akirudi arudie huko.
Asante. Haleluya. Arudi. Asante. Asante. Salamu za Yesu. Shangilie Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu maana wosia wake Baba Mungu hauna dosari yoyote, na kuuliza pia kuna tia manukato yake kwa ajili ya ndugu Sanda. Nashukuru kwa hilo swali, na mambo ya Mungu ni ya ajabu. Mimi binafsi Mwalimu Yesu wa Tongaren nimekarimu mkono wake Mwenyezi Mungu, na Mungu amekuwa mwema na Mungu amekuwa mkombozi. Na kulingana na hali jinsi ilivyo, tuko ameuliza imekuwaje, tuko mbali pia tunakusikia. Hata kule Rwanda walikuwa hapa wa Afrimax, walitoka huko wakakuja ama kwa mwaka jana mwezi wa 10 hapa tukakaa nao, na pia wakachukua ujumbe wakapeleka kule wakaweka hata kwa France. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, nimefanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kasi ya Mungu mara nyingi haichunguziki na macho ya mwili, ila tu kwa wale walio na roho, kilicho ndani kinacho waka ama kinachoangaza kitabainisha iwapo ni kazi inatokana na Mungu ama la. Na nitasema hivi kwa muktadha tu kwamba tangia utotoni mwangu nimekuwa nikifunuliwa, nikitembelewa na malaika wa mbinguni. Nikitembelewa na malaika wa mbinguni nikiwa na miaka 10. Malaika walikuwa wakicha wakinipa salamu, mwana wa Baba Mungu. Mara nyingi nilikuwa ninashangaa, maana nilikuwa wanakujia hapa na wametunga laini kutoka juu, wanateremka wakinipa salamu, wakijitaja majina. Mimi ni Nabii Noah, mimi ni Nabii Arieli, mimi ni Nabii Tikiko, mimi ni Nabii Patropa, mimi ni Malaika Gabriel.
Mimi ni malaika Rafael, mimi ni malaika Tobiti, mimi ni malaika Musa, Metusela, Tola, Jafedha, Daniel. Kawa najitaja majina na lakini kwa naelezea wasasi wa mwili pia, maana nilipokuwa huko pia nilikuwa na wasasi Yusufu na nani?
Hebu Yesu wa Tongareni, kabla hujafika mbali, haya majina unayoyataja haya yako kwenye kitabu au yalikuwa yanakukujia tu kama ndoto?
Amen.
Kwa sababu ni Biblia inaweza itumia.
Wakati huo si ndoto. Sasa hii ni yangu.
Oh.
Sasa nilikuwa nataka nichukue yani nafasi kulingana na swali lako, yani wakati nikiwa na miaka 10.
Yeah.
Sasa wasasi wakasema wakikuja wakikupa salamu mwana wa Baba Mungu unajibu amina.
Amen.
Sasa nikasoea mpaka miaka 12. Nikafika miaka karibu 15, 16, wazazi wenyewe wakatoweka katika uso wa dunia. Siku zao zikakomea hapo. Nimefika miaka 26 nikiwa na dada yako. Sasa tunaishi, tumebarikiwa watoto watatu. Mungu akatenda maajabu pia, nikaona mambo ikaanza kurudia tena. Nikiwa hapa kwa nyumba nikisima taa, mwangaza unatokea kwa sitting, inakuwa mwangaza ya ajabu. Na tena hapo ndani ni manabii. Kina Abrahamu walikuwa wakijitaja, kina Malaika Mariam, kina Susan, Deborah, Surishadai, walikuwa wanajitaja majina. Kawa ni jambo la ajabu sana. Nikawa naelezea Nabii Benjamin, kuna nini? Haya ni maajabu. Katika hiyo harakati hiyo mambo ikaendelea, lakini sasa ikafika siku moja mchana tukiwa hapa nje, nikatazama hapo juu nikaona mwamba mkubwa sana. Na wakati huo hatukuwa na watu hapa, tuko na kuna kusanyiko hapa. Na huo mwamba ulikuwa mkubwa, kando yake tukawa na mti mkubwa sana. Nikaita Nabii Benjamin, tazama juu. Si ndoto. Alipotazama hapo pia Mungu akamjalia akaona, akasema haya ni maajabu. Lakini fimbo ikatoka kwa huo mti ikakuja mpaka penye tuko. Lakini hiyo fimbo imewekwa kamba kama hii, imejifunga kwa huo mti, ikakuja ikatusunguka hapa na ikarudi juu. Kwa huo mwamba kulikuwa na kondoo imesimama nyeupe sana. Sasa katika hiyo harakati ikawa ni maajabu ya Mungu pia. Wakati yeye iliisha kidogo, miaka inakaribia 29 hapo, nikaona maajabu ya Mungu. Kamuona mzee wa kale na kala akasema, mwanangu, utukuzwe duniani kwa miaka 77. Hakusema utukuzwe Kenya, duniani kwa miaka 77. Na usiogope jambo lolote, nitatenda yale ambayo nilipanga duniani. Kazi ni yangu. Na hao manabii wote ambao unawaona tangia utotoni mwako, leo pia umewatazama, utatembea nao. Maana ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimeandaa katika uso wa nchi. Na maana umeuliza jina Yesu, si ni kweli?
Nimeuliza jina Yesu.
Bas, na baba akasema, mwanangu Yesu utukuzwe duniani kwa miaka 77. Na nikashukuru na nikaona kazi ikaanza kutukuka sasa.
Hebu
Kidogo kidogo, alafu utamuuliza. Kuna kitu ambayo pengine nimesikia na ningependa kidogo uweze kutubainishia pamoja na pengine wote, kwa hiyo naona hapa wanaochukua ni wengi, na kuna kitu ambao pengine watu wangeweza kupenda kujua huku kwingine ambao hawajafika, kwa sababu kuna maneno mawili katika miaka ulipokuwa miaka 29 ndio unasema kwamba haya maono ukayapata ya kwamba utatukuzwa duniani kwa miaka 77.
Asante. Nimeona. Kujua. Asante. Mawili.
Sasa kwa Biblia naona kwamba huduma ya Yesu ilianza akiwa na miaka 30. Wewe imekuwa ni 29.
Sasa wakati hapo niliambiwa, ndio sasa miaka 30 ikaanza, ndio hawa sasa majina nikaona watu wakaanza kuingia.
Oh, kwa mwaka wa 30 ndio wameanza kuingia.
Na wa 30 na majina ikaanza hao manabii wakashuka siku moja mchana. Vile huyu nabii amekaa hivi, nilikuwa na watu hapa kwa nyumba hata.
Naam.
Manabii wakashuka, hata wengine wakafikiria mwalimu huyu mtumishi amefanyaje? Pingu ilifunguliwa tena wakaingia mchana.
Naam.
Wakati waliingia wakaingia kwa kasimama. Nabii Arieli nakumbuka pia walikuwa hiyo siku na wengine wenye walikuwa wako. Sasa wakati walikuwa wanasimama hivi na sauti ya mzee akasema, pea huyo jina.
Naam.
Nikasema huyo hata akabarikiwa jina Nabii Ana. Unakumbuka? Ilikuwa mchana.
Naam.
Sasa nikashangaa mpaka nikaona malaika Mariamu ameingia, alikuwa na matunda hii ya passion fruit na matawi yake. Hata akanipanguza kwa uso hivi na hiyo matawi. Nikasema hii maajabu na si ndoto. Nikafurahi, nikasema Mungu uhimidiwe na kuinuliwa. Sasa kuanzia hapo kosa kasi imetukuka, na hata siku moja Mungu akaweka ramani ya dunia kwa meza, na nikawa nataja Afrika, Asia, Amerika, kaskazini na kusini, Australia, Antarctica, Europe. Na watu wakasema kwa nini anahesabu nchi na anashika kwa meza na sisi hatuoni? Watu walikuwa wameangalia. Na nikasema Mungu ameweka ramani hapa, na akaniambia, nilikuwa nawaambia hivi, nitazunguka haya mabara yote na nitatembea nchi zote duniani. Lakini leo vile naona sasa Mungu ametenda, ujumbe umeenda dunia yote, nikasema huo unabii wenye ulikuwa kwa meza umetimia. Kumbe Mungu ni mwaminifu, akinena inatendeka. Hata hawa niliwaambia kitambo, mko na vitabu mliandika, leo imetendeka, ujumbe umetembe. Sasa nini imebaki?
Sasa kidogo tu nilikuwa na sehemu mbili, kwa sababu kama maono uliyapata ambayo na unasema pia kwamba kuna wengine ambao wameshuhudia haya maono, ni kwamba utakuwa ni wa dunia nzima, wa ulimwengu mzima kulingana na ramani.
Asante. Kulingana na ramani na hata kulingana na hali leo hii vile naona dunia, maana kila nilienda mahali nikakutana wakubwa fulani wakasema, hey, ujumbe wako umefika kule Marekani. Juzi nilikuwa na watu kutoka Europe pia wakapiga simu wakasema, Yesu, kuna nini? Huku wanaonyesha tu filamu zako.
Yaani kweli habari zako kwa saa hizi iko dunia nzima.
Tumekuwa na mtu mwingine kule Lebanon akasema, Yesu, kuna nini pia huku naona wanaonyesha filamu zako. Nini inaendelea Kenya? Sasa nikaona ni kazi yake nani? Baba Mungu. Maana kwa nguvu zangu ndugu inawezekana. Maana mwana anatenda lile baba anatenda. Hata sijakaramika na hela yoyote.
Hebu hapo Yesu kidogo.
Sasa hapo nakurudishia ndugu yangu, kuna kitu kidogo tu.
Asante. Asante. Amen.
Mimi kuna hii title hii ndio mahali penye nilikuwa kidogo nataka kuulizia, kwa sababu kama Mungu kakutuma kwa ulimwengu mzima,
Title. Title hiyo ya Tongaren
hii neno Tongareni mbona kwa ajili tunaona ingekuwa tu Yesu, lakini ishakuwa Watongareni, mwingine anasema sisi tunajua Yesu wa Nazareti.
inamaanisha nini? Asante. Asante. Hiyo ndugu anauliza maswali mazuri sana. Nilipokuwa kule Uyahudi, Israel, Middle East, barani Asia, nilikuwa Yesu wa Nazareth na nilikuwa wa dunia tena mzima. Leo Mungu ameona bara la Afrika ambalo huenda wanadamu wameona ya kwamba limedharauliwa sana. Wacha leo niweke Yesu Afrika, Kenya, eneo la magharibi. Na Mungu mwenyewe akaweka hiyo title Yesu wa Tongaren.
Kwa hivyo ulikuwa Nazareti kabla ukuja hapa.
Na ndio hiyo sasa. Amina. Na leo tumekuuliza, alafu nani ametoa ono hapa nikiwa na wageni kutoka Eldoret? Hao wageni tumetoka nje wakasema hivi. Hii si kawaida. Nani ametoa ono leo? Oh, umetoa basi. Hey, nimekuwa kwa basi kumbe umetoa.
Naam, Yesu wa Tongareni.
Asante.
Kwa mujibu wa Biblia, Yesu, hebu msomaji tuangalie, naweza tuangalie katika Mathayo, kwa sababu ya muda.
Utashika kwa mkono usiweke hapa sasa. Shika tu kwa mkono.
Kwa sababu ya muda tusichukue maandiko mengi.
Nataka tu.
Naomba nifungulie katika 4 mstari wake wa 23 Mathayo kwanza. Hebu tufungulie hapo tuangalie inasemaje, alafu hapo ndio labda nitaweza kuuliza Yesu swali hapo.
Nilikuwa nataka utoe hiyo ono lenye umetoa hapo.
4:23 kitabu ni cha Mathayo inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Yesu wa Tongareni
Mathayo ngapi?
23.
4:23 mpaka 24.
Sawa, uliza.
Sasa hapo mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Asante.
Kwanza kuna mambo mawili yamesemekana pale ndani ya Biblia kwamba siku zote Yesu alikuwa anazunguka katika Galilaya akifundisha katika masinagogi, na katika masinagogi alikuwa analetea watu wenye mabalanga na nini vitu kama hivyo, akiweza kuponya.
Galilaya yote.
Na tunaona hapa kuna nyumba ambayo kwamba ndio ibada ambao waumini wamekuwa ndani.
Ni sawa na sinagogi. Maana sinagogi ni sawa na hema ama maskani.
Sasa hii ndio Hapa kuje kushailetwa wagonjwa kama hawa ukaweza kuwapatia huduma?
Asante. Hawa wenye wanaona hawa, hakuna mwenye alikuja akiwa sawa. Sasa wakasema mpaka tubaki. Sasa sitaendelea kushuhudia.
Alikuponya.
Maana ni maajabu na huwa mara nyingi huwa na leo nimekujibu, maana huwa sitaki kujitukuza, ni mbaya.
Kweli.
Maana hawa wakati wanaonekana hivi hakuna mwenye alikuja akiwa sawa. Ilikuwa maajabu maajabu.
Wacha tufanye tu mazungumzo kidogo, iwapo wale wageni wakija, na sisi pia tutakuwa na wenye kuwapatia fursa uweze kuendelea na mikakati mingine. Alafu umesema hapa waliokuja hapa wote walikuwa wagonjwa na ukaweza kuwapatia huduma wakaweza kupona.
Maana daktari hawezi kutafuta mgonjwa, mgonjwa ndiye anatafuta daktari.
Natafuta daktari.
Asante.
Na
Kabisa.
katika la pili liko katika Ufunuo Yohana, Last Revelation 19, 20 na ngapi ni 10 na ni
Semaje?
Ufunuo Yohana 19:7. Ufunuo Yohana 19:7.
19:7 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana inasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Sasa hapa Yesu nataka unisaidie kitu kimoja.
Asante.
Yesu tunavyofahamu Yesu ndio wa Biblia ama ndio wewe ule wa Biblia?
Asante.
Kwanza tusije nikana tunazungumza ama si yule.
Asante. Na ni kweli.
Ni wewe yule wa Biblia.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Oh. Sasa hapa katika Biblia wanatuambia na tufurahi tukampe utukufu kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Ni kitu ambacho kwamba kitakachofanyika. Lakini sasa tulipokuja hapo ukatuambia kwamba Nabii Benjamin ndio sasa kidogo wakati kuna kabaridi anakuanga kama hita.
Benjamin. Oh, nimeona.
Sasa hebu nijaribu kunisaidia katika ile andiko angalau na mimi pia.
Asante. Katika ile andiko linamaanisha kwamba bwana harusi ni mwanakondoo, bibi harusi ni kanisa. Na katika majira ya miaka 2000 iliyopita Mungu jinsi alivyopanga ilikuwa jinsi alivyopanga. Lakini katika majira haya unaposoma katika kitabu cha Ufunuo pia 21:9 na Isaya 53 kuanzia penyewe hadi 10, utaona kwamba ujio wa Yesu mara ya pili atakuwa na watoto. Sasa watoto lazima mfalme pia awe na msaidizi, maana Yesu ni kuhani mkuu. Majira haya ni yake tena Baba Mungu. Hiyo wakati umenena sawa, ndugu mpendwa, lakini kwa ajili ya kisasi hiki, maana hii ni ujio mara ya pili, pia Mungu ametenda jinsi mwenyewe alivyopanga. Bwana harusi ni mwanakondoo, bibi harusi ni kanisa.
Lakini
Tena hapa bibi harusi ni nabii ambaye tuko naye,
ambaye sasa ni kanisa.
yaani pia ni kanisa. Haya, pia wewe jinsi ulivyo, pia wewe ni kanisa.
Labda unaweza nisaidia na hilo labda andiko, kwa sababu kuna watu wametamani sana kujua.
Kwa hivyo nataka kusoma Isaya 53.
Labda kama kuna ile andiko.
Nairobi. Oh, na wageni pia wamesoma.
Hii boma inaonekana ilibarikiwa sana. Kila kuchao.
Wamefika hapa juu. Soma na ningependa hivi. Soma Isaya 53 inazungumzia Yesu.
Kuanzia penyewe Isaya 53
Soma tu kwa haraka, alafu muandae siku pia.
kuanzia mstari wa kwanza inasema, na ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana ameufunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Usatiki ni ngumu. Mje.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tutamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala Hesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umefika ngapi?
Mstari wa 5.
Ai, uko mbali, utasoma mpaka 10.
Nisome mpaka 10.
Sasa si mpange siku mkuja tu siku.
Sisi
Ndio sasa
Kuna kusanyiko mahali.
Sasa mimi nilikuwa na ningependelea tu kujua.
Ama tata ulale wewe kesho.
Mimi ni dakika zangu tu ni tatu, hata nataka nimetoka Nairobi dakika tu 3.
Asante.
Tuendelea tu.
Mimi naomba uniambie tu siku gani next week tunaweza kuja. Next week.
Si umechukua namba yangu?
Naam. Namba tutachukua. Wacha nichukue kwa dada yangu.
So hey beautiful people, it's me, your queen of content with XP, and today nimetembea maeneo ya Tongareni. Nilisema nitakuja all the way from Nairobi to Tongareni kutafuta Yesu wa Tongareni, na hako hapa na mimi. Nataka at least atuambie ako vipi, though ako na haraka, but anatupatia hata kama ni 5 minutes, we say something then we go. Uko salama?
Niko salama.
Ehe.
Yesu wa Tongaren umempata.
Nimempata.
Na si Yesu tu wa Tongaren, ni kwa ajili ya kizazi hiki na majira, kwa ajili ya unyakuzi na ukombozi.
Ehe. Aha.
Wale watakaozaa yale matunda mazuri watapata ondoleo la dhambi, na majina yao itachorwa katika kiganja cha mkono wake Mwenyezi Mungu, nao wataokolewa. Maana Mungu ni mkuu.
Amen.
Asante.
Mbona una trend sana huko kila mahali Kenya mzima, outside Kenya, kila mtu anatambua Yesu wa Tongareni.
Haleluya.
Nimefika hapa, sikuwa najua hekalu liko kwa boma. Na watu wengi walikuwa wanataka kujua kwa nini uliweka kanisa ndani ya boma.
Ehe. Ni kazi yake Baba Mungu. Hilo jengo linamaanisha kwamba tukiwa na mvua isitunyee hapa, maana tunakuwa ndani ama jua kali, inakuwa ni mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu ni mkuu siku zote, nami nafurahi. Na jengo ni kazi yake Baba Mungu, maana tunaabudia ndani. Ni sawa na hema na maskani ya Mungu.
Okay, juzi ulikuwa umeshikwa ukaachiliwa na watu wengi walikuwa wanataka kujua Yesu unashikwa aje uwekwe ndani, mbona usiombe utoke?
Hata hiyo wakati nilipelekwa kwa Pilato, nilipokuwepo. Pia leo hii pia nilipelekwa kwa Pilato. Maandiko lazima yarejelewe, maana ni kazi yake Baba Mungu. Na hawakosolewi, maana hawakuona makosa kwangu.
Inasemekana pia Yesu hakuwa ameoa. Wewe umeoa, una familia, una mke.
Ni hayo majira ya miaka 2000 iliyopita, hata nalikuwepo miaka 1995, miaka iliyopita tena nalikuwepo kwa njia ya Melkisedeki. Na waliojua walikuwa ni manabii walio na roho wa Mungu. Miaka 2000 pia waliojua ni wale kina Tomaso, kina Petro, hao ndio walijua. Hata Petro siku moja nikauliza watu wanaongea nini? Yeye ndiye alijaliwa akasema wewe ni Masia. Na wengine wakasema, wengine wanasema wewe ni Elia, Yohana, nani? Wacha nikomea hapo.
Okay, ya mwisho kwa watazamaji wanaokuangalia sasa hivi una washirika wangapi na labda unaendelea vipi?
Niko na wafuasi manabii zaidi ya 100 na wengine wenye wanaingia hapa. Hao ni manabii wamepokea majina ya mbinguni. Kuna wimbo ukasema waite waite Yesu, waite kwa majina yao. Sasa Yesu anawaita kwa majina.
Nimeambiwa jana pia huko, wanasema ndio wanaenda kuwatembelea, sasa sema enda msalimie mke wangu, ni dada yako huyo.
Mimi siwezi ita jina Nanjala na sijui Nanjala mwenye waliita huko.
Au wote ni Yesu anawaita?
Nimewawekea majina ya malaika ambao nilikuwa ninawafunuliwa nikiwa pato mtoko.
Nilikuwa sijui, niliona tu alinionyesha
Asante.
Asante sana,
mama yuko
Amina.
nashukuru sana kwa muda wako. So
Lakini hiyo namba tutaongea.
pepo, mwambie naenda Yesu Tongareni, kwamba huyu ni dada yako, enda msalimie.
Itakuwa kama kumbukumbu, alafu tuweze kutawanyika, alafu
Mwambie Yesu ni shemeji yako.
Sawa.
tutapanga siku tutarudi kwako.
Sasa mjipange mkuje siku yenye.
Nitapiga simu hapo wakati mtaniambia kama
Sawa.
Ndio unaona mwenyekiti anazungumza, sijui
hakuna shughuli sana.
Sawa.
kama naomba tu nichukue picha.
Umepeana namba. Alafu tutaongea.
Namba nimechukua.
Chukua haraka na
Hebu nichukue picha na Yesu Tongareni.
Abdul njoo hapo.
haraka tu.
Haraka kwa anasubiriwa.
Nilikuwa najaribu.
Songa nyuma msanii. Yesu wa Tongareni.
Umemaliza? Haya, umemaliza?
Haya sawa. Changamka.
Eh? Wekea huyo namba, sina namba yangu. Sawa.
Mwalimu.
Amina. Microphone.
Asante.
Sawa.
Nakuja. Yesu apendaka bwana. Yesu apendaka bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama uonavyo tumekuja hapa, tumekuwa hapa kwa Yesu wa Tongareni na kumekuwa na watu wengi, na pia tulikuwa tumekuja kutafuta appointment ya kuweza kufanya mkutano pamoja na washirika wake ambao alhamdulillah amekubali na hata mawasiliano akaniwachia, na alikuwa amekuja kuchukuliwa pia rasmi na wageni wa gavana wa hapa Bungoma ili aende kuenda kwa ajili ya mkutano yao. Kutakuwa na seneta wa Bungoma, gavana wa Bungoma katika huo mkutano, na ndio maana tumeweza kukatisha huu wetu kwa sasa, ila inshallah next week tutawajulisha wakati atakapokuwa na mkutano mkubwa hapa kwa miji hii yake inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.